Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba watakwenda kuwasajili na ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba watakwenda kuwatema mwishoni mwa msimu kwa sababu mbalimbali, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa tunaishuhudia imeweza kukosa kikombe chochote kile kunako michuano ambayo Simba waliweza kushiriki. Kwa hiyo kupitia viongozi wao wamesema kwamba waliteleza katika usajili. Kwa hiyo ili kuweza kurudi na kuwa bora zaidi, basi wanahitaji kufanya sajili za maana, sajili ambazo kupitia mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kulibariki hilo na kusema kwamba kwa sasa atakwenda kusimamia yeye mwenyewe katika swala la utoaji wa fedha ili Simba iweze kuwapata wachezaji bora kwa bei bora na si kutoa hela kwa watu na watu kwenda kuzipiga hela zake. Kwa hiyo kwa sasa mwekezaji Mohamed Dewji anaingia mwenyewe sokoni kwa ajili ya kwenda kutafuta wachezaji, lakini atawasajili wale wachezaji ambao kocha Roberto Oliveira ama Robertinho Oliveira atakaowapendekeza. Kwa hiyo kama hapo katika mkataba Mo Dewji moja kwa moja atakwenda kuvunja mikataba hiyo na kuweza kuwaleta Simba, na kama watakuwa huru basi wataongea na mawakala hao kuona namna gani ambavyo wachezaji hao watakwenda kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa bei halali na mchezaji halali, mchezaji wa hali ya juu ambaye anafaa kuvaa uzi wa Simba akiwa ni mchezaji wa kigeni. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba na jinsi ambavyo utaratibu Mo Dewji ameweza kuweka kwa sasa, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment, wewe unaipenda klabu ya soka ya Simba kwa asilimia ngapi? Yani kati ya asilimia 100 unaipenda asilimia ngapi Simba? Alafu comment hapo wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu kubwa duniani ambayo ina mashabiki katika engo za duniani. Kwa hiyo comment hapo eneo la comment utakuwa umetisha kinoma noma mdau wetu wa nguvu. Tukienda kuanzia, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao kocha Robertinho Oliveira ameweza kuwapendekeza waweze kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu tunajua sheria inayosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania inaruhusu wachezaji wa kigeni 12 tu. Kwa hiyo ili Simba kuweza kuongeza wachezaji wengine wa kigeni, basi ni lazima waweze kupunguza wachezaji wale ambao wameshindwa kuonyesha kiwango sahihi. Kwa hiyo Simba, kwa mujibu wa taarifa za ndani, hii ndiyo orodha ya wachezaji wa kigeni ambao watakwenda kuwatema mwishoni mwa msimu. Ikumbukwe Simba ina idadi ya wachezaji 14 wa kigeni, wawili wapo kwa mkopo katika klabu ya Ihefu. Hapa tukienda kumwongelea Victor Akpan pamoja na Nelson Okwa, na wachezaji hao wote ni raia wa Nigeria. Za ndani kabisa ni kwamba wapo kwa mkopo wa muda wa nusu msimu. Kwa hiyo ukimalizika kwa ligi wachezaji hao watarejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini Simba hawako tayari kuwapokea tena wachezaji hawa, na za ndani ni kwamba watakwenda kuvunja mikataba yao. Kwa hiyo turudi katika orodha ya wachezaji 12 ambao wapo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kuna nyota watakwenda kupunguzwa kwa kushindwa kuonyesha kiwango sahihi. Mchezaji wa kwanza wa kigeni ambaye Simba watakwenda kumwacha katika dirisha hili kubwa la usajili ni kitasa kutokea Ivory Coast, Mohamed Ouattara Momo. Mohamed Ouattara Momo katika mechi za ushindani ambazo amecheza zinahesabika ni mechi chache kweli kweli. Mchezaji huyu ana tabia ya kukumbwa na majeraha mara kwa mara, na watu wengine wanasema kwamba beki huyu ni mzito, si mwepesi. Kwa hiyo za ndani kabisa Simba wanakwenda vitani mwakani. Kwa hiyo kwa upande mwingine wanahitaji kuwa na wachezaji ambao wako timamu muda wote. Kwa hiyo Simba watakwenda kuvunja mkataba wa beki Mohamed Ouattara Momo, kisha wasajili top defender mwingine ambaye atakwenda kusaidiana na Joash Achieng Onyango. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba itakwenda kumwacha katika dirisha hili kubwa la usajili, kuna taarifa zinadai kwamba huenda Simba wakaachana na Onyango kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba beki huyu ameweza kuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuvunja mkataba kwa kile kinachodaiwa kwamba viongozi wa Simba walimlaumu sana kwa makosa ambayo aliyafanya kule Morocco katika mchezo wa Simba dhidi ya Wydad dhidi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo viongozi wengi walimsema sana. Mchezaji huyu ambaye amebakiza mkataba wa mwaka mmoja ameweza kuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuvunja mkataba, lakini ndio hivyo, baadhi ya viongozi wameweza kulipinga hilo na wengine wameweza kuliafiki kwamba Onyango aondoke, lakini ndio hivyo, kwa sasa Onyango kocha mwenyewe anavutiwa na kiwango chake. Kwa hiyo Onyango kubakia Simba ni 50%, kuondoka ni 50%. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba itakwenda kumwacha wa kigeni ni Ismail Sawadogo. Ismail Sawadogo ni kiungo wa chini ambaye Simba walimsajili akitokea huko nchini kwao Burkina Faso. Mchezaji huyu watu wengi walitarajia kumuona kuwa katika kiwango cha Tadeo Lwanga, Gerson Fraga ama James Kotei, yani kiungo namba 6 halisi mkabaji, lakini imekuwa ni tofauti. Huyu anaonekana mzuri kwenye kuchezea mpira tu, lakini kwenye kukaba hana fitness, ni kutokana na kukaa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba watakwenda kuachana na Ismail Sawadogo katika hili dirisha kubwa la usajili msimu mpya 2023 2024. Lakini katika eneo jingine ambalo Simba atakwenda kumwacha mchezaji ni eneo la mbele pale, eneo la winga mshambuliaji, na taarifa za ndani ni kwamba Augustine Okrah the Magic, taarifa za ndani kwamba uongozi wa Simba utakwenda kuachana naye katika hili dirisha kubwa la usajili kutokana na mchezaji huyu kuomba kuvunja mkataba yeye mwenyewe kwa sababu ameona amekosa nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo za ndani kabisa anataka kurejea nchini kwao huko Ghana kwa ajili ya kwenda kutafuta nafasi katika vilabu vingine, lakini Simba anaona pamemshinda. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba watakwenda kuachana na mchezaji huyu Augustine Okrah the Magic. Bila kusahau wachezaji wengine wawili ambao wanatajwa kuachwa katika eneo hilo hilo la winga ni Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho. Wachezaji hao wote wawili wanakwenda kumaliza mkataba Simba, lakini baadhi ya viongozi wanavutana hapo, anatakiwa abaki winga mmoja kati ya Banda ama Pape Sakho. Baadhi ya viongozi wanatamani kumwona Banda akibakia, wengine wakitamani kumwona Pape Sakho akibakia, kwa sababu Simba kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha anataka kuletewa mawinga wawili. Kwa hiyo winga mmoja ambaye Simba anakwenda kumsajili atachukua nafasi ya Okrah, lakini kati ya Peter Banda na Pape Ousmane Sakho mmoja wapo anatakiwa kuachwa ili Simba iende kumsajili winga mwingine wa kigeni. Ebana, kabla ya kuendelea mbali, kati ya Peter Banda na Pape Ousmane Sakho, je, Simba imwache nani kati ya mmoja wapo hapo abakizwe mwingine aweze kutemwa? Hebu nenda eneo la comment, kati ya Peter Banda na Pape Sakho, nani abaki nani atemwe? Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia eneo la mbele pale katika eneo la ushambuliaji, basi mchezaji anaofahamika kwa jina la John Baleke Os, kuna taarifa za ndani zinadai kwamba mchezaji huyu anakwenda kuondoka mwishoni mwa msimu huu kwa sababu yupo kwa mkopo Simba wa mwaka mmoja, lakini kuna taarifa zinadai kupitia TP Mazembe ambayo ndio klabu yake mama imeweza kupokea ofa kutoka huko Ulaya kwa moja ya klabu ambayo inakwenda kushiriki UEFA. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kuikubali ofa hiyo, lakini Simba nao pia wanapigana kuona namna gani ambavyo watambakiza mchezaji huyu, lakini ni asilimia chache sana za Baleke Os kuweza kubakia Msimbazi. Lakini kutokana na wachezaji hao kuondoka, Simba itakwenda kufanya maboresho ya kuweza kuwasajili baadhi ya nyota muhimu ambao tutakwenda kuambia kama ifuatavyo. Tumekuambia hapo awali mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Ouattara Momo, beki kitasa, atakwenda kuondoka. Sasa beki huyo akiondoka, nani anayekwenda kuchukua nafasi yake? Basi ifahamike Simba wameanza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Rayon Sport Football Club inayoshiriki ligi kuu ya nchini Rwanda kwa ajili ya kumsajili beki anaofahamika kwa jina la Abduli Rwatubyaye. Abdul Rwatubyaye ni beki ambaye yupo katika viwango vya hali ya juu sana. Ukimwangalia ni beki ambaye ameshiba kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Abdul Rwatubyaye alizaliwa tarehe 26 mwezi Oktoba 1996. Kwa sasa ana umri wa miaka 26. Beki huyu ni bwana mdogo tu, lakini tayari amefanya mambo makubwa katika timu ya taifa ya Rwanda na vile vile katika karia yake ya soka, kwa sababu beki huyu ameweza kucheza soka la kulipwa huko Marekani katika klabu ya Sporting Kansas, Colorado Rapids, Na Colorado Springs Switchback Football Club ameweza kuichezea klabu hiyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ameweza kuvuka boda kutoka katika bara hili la Afrika na kwenda bara la Amerika Kusini huko Marekani kwa ajili ya kucheza soka la kulipwa. Kwa hiyo Simba wapo katika mazungumzo kuona namna gani ambavyo watamnasa beki huyu Abduli Rwabutyabe. Lakini ukiachana na beki huyu ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Mohamed Ouattara Momo, Simba wanakwenda kuachana na kiungo Ismail Sawadogo. Lakini wanaachana na Ismail Sawadogo klabu ya soka ya Simba kwa sababu Simba wamefanya mazungumzo na klabu ya soka ya Azam kuona namna gani ambavyo watamsajili James Akaminko kutokea Ghana. James Akaminko ni miongoni mwa viungo kata na shoka ambaye tayari ameshaizoea ligi kuu ya NBC, na James Akaminko ana umri wa miaka 29. Kiungo huyu tunaona ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji, yani namba 6, ana uwezo wa kucheza kama box to box, kiungo namba 8 na kiungo namba 10, kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo Simba wanaamini wakimpata James Akaminko atakwenda kusaidiana vizuri pamoja na Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin. Kwa hiyo ndio hivyo. Kutoka kwa upande mwingine, Simba kwa sasa wapo katika mazungumzo na klabu ya soka ya Azam kumnunua James Akaminko kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha Robertinho Oliveira, kwa sababu mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wana viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba lazima wavunje kabati ili biashara ifanyike, mpira pesa wenyewe wanakuambia. Ukiachana na kiungo huyu, turudi katika eneo jingine ambalo kocha Robertinho Oliveira aliweza kulipendekeza, ni eneo la viungo washambuliaji ama mawinga washambuliaji, kwa sababu kocha huyu ameweza kuomba kuletewa mawinga wawili. Tulikwambia hapo awali Simba itakwenda kuachana na winga anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah. Simba wakiachana na Okrah wanakwenda kumsajili Miquissone. Miquissone kwa sasa ni mchezaji huru akitokea katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Tunaona mchezaji huyu hakuwa katika maelewano mazuri na viongozi wake wa Al Ahly kwa kile kinachodaiwa kwamba klabu hiyo iliweza kumsaliti. Kwa hiyo kwa sasa yuko nchini kwao huko Msumbiji, na tayari Simba wameanza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu, na mchezaji huyu ameweza kukiri kwamba anataka kurejea Simba na kama Simba wanamtaka yu tayari kurejea. Kwa hiyo Simba wanakwenda kumwacha Okrah na kumsajili Luis Miquissone, lakini kocha ameomba aletewe mawinga washambuliaji wawili. Kwa hiyo Simba tulikwambia hapo awali lazima mwache Banda ama mchezaji Pape Sakho ili waweze kumsajili winga mwingine, ambapo winga huyu anatajwa kuwa ni Victorien Adebayor, ambapo ikumbukwe Simba walishawahi kuhusishwa kumtaka Victorien Adebayor, raia wa Niger. Kwa sasa anakipiga RS Berkane, lakini hana furaha na RS Berkane kule apate nafasi ya kucheza. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu ameomba kuvunjiwa mkataba, kwa hiyo ni swala la muda tu kujiunga na klabu ya soka ya Simba akienda kuchukua nafasi ya Pape Sakho ama Peter Banda katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini eneo jingine ambalo Simba wanakwenda kulifanyia maboresho ni eneo la mbele. Tumekwambia hapo awali mchezaji anaofahamika kwa jina Jean Baleke amepata ofa huko nchini Marekani katika bara la Asia, bila kusahau bara la Ulaya kule amepata ofa. Kwa hiyo tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo Simba wamefanya mazungumzo na mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Cesar Lobi Manzoki ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa Asia katika klabu ya Dalian Professional, ambapo Cesar Lobi Manzoki ana umri wa miaka 28 na amewahi kupita katika klabu ya Vipers, AS Vita. Tunaona mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana akiwa ni raia wa Afrika ya Kati. Cesar Lobi Manzoki ye mwenyewe ameweza kukiri na kusema kwamba atakuja kuichezea klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo iwapo Simba wataachana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke Osbas, karata yao wataitupa kwa Cesar Lobi Manzoki ambaye amefungua milango kujiunga na miamba ya soka ya Simba, na kocha Robertinho alishawahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo anaamini akifanya naye tena kazi, kwa sababu alikuwa kule Vipers, basi mambo yatakuwa mazuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. E bwana, taarifa za Simba kuachana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke na kumsajili Manzoki, wewe kwa upande wako ili unaliongelea vipi? Je, Simba wakomae na Baleke walipie fedha zake wamwache Manzoki, ama Simba wamchukue Manzoki wamwache Baleke? Nenda eneo la comment katoe ushauri hapo. Asante. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe na kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wana Simba ili waweze kufahamu usajili wa Simba msimu mpya 2023 2024, bila kusahau share huko Facebook. Utakuwa umetisha muda wetu wa nguvu. Asante, bye bye.